Bwana, tumeenda mwezi unaokuja tena ikaingia milioni 70. Unanielewa? Milioni 70. Nikasema sasa hapa utajiri nje nje. Sababu kama kijana mimi namiliki hela za kutosha na akaunti ya benki na hela nyingi mpaka najiogopa mwenyewe. Sasa pale mimi nikasema la, acha nifanye vitu. Nikaona sasa process ambayo ni ya kutengeneza hela zaidi, natakiwa nitoke hapa niende nikajitenge sehemu ambayo imetulia. Kwa hiyo nikatoka hapa nikafunga safari nikaenda Morogoro. Nakumbuka nilikuwa na mwanangu ambaye alinishawishi kutoka hapa kwenda huko. Kwa hiyo tukaingia naye huko kufanya kazi sasa. Lakini sasa huko hakuwa kazi. Tulienda kutumia pesa, manake kufanya, si unanielewa? Lakini kabla hapo ujue mimi baada ya kushika pesa tungesema ngoja fanyaje? Nioe. Itabidi nioe nikae na mwanamke. Lakini hapo wakati nimetoka hapa Dar nimeenda huko, nikaa nimemwacha mwanamke. Nikaa nimeenda huko Morogoro kufanya mambo yangu. Umeelewa? Huko ikawa ni uchafu. Tumezini sana. Yaani manake kufanya.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na umeshaweka bando lako la kutosha kwa ajili ya kuangalia harakati zetu ambazo tunazifanya ndani ya PTV Tanzania. Sasa bwana, aliyoko mbele yako ni kijana ambaye alipata utajiri wa ghafla, mwisho wa siku mambo yakaharibika, na leo amejitokeza ndani ya PTV Tanzania ili kuzungumza maisha yake halisi ya sasa baada ya kupata pesa za ghafla na kufilisika. Kwa hiyo vitu vingi tunakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania, na anasema kwamba pesa yake ya kwanza kuipata ilikuwa ni milioni 30, lakini pesa yake ya pili aliipata ni milioni 70, na pesa ya tatu milioni 100 ambazo aliingiza kwenye hiyo kazi ambayo alikuwa anaifanya. Kwa hiyo pesa zote hizo ambazo aliingiza kwa muda huo, pesa hizo ziliyeyuka baada ya kujiingiza kwenye mambo ya huko kwenye starehe, mambo ya kutembea na watoto wakali nini na nini. Mwisho wa siku mambo yake yote yakayumba, na sasa tunakwenda kuzungumza naye ndani ya PTV Tanzania hali halisi ya maisha yake ambayo anapitia, lakini pia atatuambia ilikuwaje akaingiza pesa ndefu kiasi hicho na baadaye akaingia kwenye starehe ambazo zilipelekea maisha yake kuwa magumu mpaka sasa amekuja PTV Tanzania ili kuzungumza na Watanzania kama mnaweza kufanya chochote juu yake ili kurejesha hali yake ya maisha ya kila siku na familia yake. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukazungumza naye ndani ya PTV Tanzania. Karibu sana mtazamaji uweze kumsikia. Kwa faida ya watazamaji wafahamu kwanza majina yako, then tuendelee na mambo mengine.
Kwa majina ndo Kennedy.
Kennedy.
Ndio.
Nyumbani ni wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma.
Mzao wa Kigoma.
Ni Muha. Ndio.
Wewe ni ndugu na kina Mwijaku, Baba Levo, Diamond.
Yeah.
Karibu sana tuzungumze historia yako ambayo huenda ikawa historia ya kufunza vijana wengine ambao walipata pesa ghafla na baadaye pesa zikayeyuka na mpaka leo wanaishi maisha ya chini sana. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Naweza nikasema maisha huwa ni safari ndefu. Yes, katika maisha kuna kupanda na kushuka. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2019 ndo nimetoka nyumbani.
Natamani tuongeze sauti kidogo ili watu waweze kusikia unachozungumza.
Okay, ilikuwa mwaka 2019 ndo nimetoka nyumbani Kigoma.
Kigoma sasa.
Kwa hiyo nikawa nimeingia Dar es Salaam. Hapo ilikuwa ndo mara ya kwanza kuingia Dar es Salaam. Baada ya hapo nikaanza issue ndogo ndogo. Nakumbuka nilianza issue za kuuza matunda. Yes, kwa hiyo mimi nikaanza kuuza machungwa, baadaye nikauza machungwa, nikaona kama hamna pesa za kutosha. Najua kwa sababu mimi nimetoka Kigoma nikiwa na focus za maisha. Nikaona hebu ngoja nifanyaje, nibadilishe biashara zingine. Nikawa nimeingia kwenye mambo ya kusajili line, nikawa wakala. Kwa hiyo nikasajili line takriban miaka 2. Nikawa nasajili. Yes. Miaka 2 nikawa nasajili line. Wakati nasajili line ndani yake nikawa nilikutana na mtu. Huyo mtu alinipa channel. Ilikuwa ni channel moja ya biashara ambayo huyo mtu ambaye alikuwa anafanya biashara alikuwa yuko nje. Yes, akawa amenielekeza mpangilio wa biashara nikaielewa.
Hiyo ilikuwa ni channel ya nini?
Naweza nikasema kwamba huyo mtu alikuwa anafanya biashara za YouTube. Yes, alikuwa anafanya biashara za YouTube, lakini sio YouTube. Nadhani sio kama hizo YouTube zilikuwa zinaangaliwa sana nje. Zilikuwa sio haziangaliwi Tanzania. Kwa hiyo maana yake sisi kazi yetu ambayo tulikuwa tunaifanya ilikuwa kama ni kucheza video. Tunacheza video tu kama comedy, lakini zile comedy zinaenda huko nje.
Mlikuwa mnamtumia yule jamaa sasa.
Yes. Yani kama tulikuwa tumemlink, lakini yeye ndo alikuwa ana control. Unanielewa? Kwa hiyo baada hapo nadhani mwaka huo huo nikaanza kufanya hiyo issue. Baada ya kuifanya hiyo issue, I say naweza nikasema kama ilikuwa kama bahati. Yes, kwa sababu ilikuwa ndo mara ya kwanza. Na nielewa nikawa nimefanya hiyo issue kama mara ya kwanza. Nilipandisha kama video kama 4. Video 4 kwa muda mfupi tu nikapewa $400. Yes, ambayo ndo ilikuwa mara ya kwanza kabisa sijawahi kupata hiyo hela. Unanielewa? Baadaye nimeenda nikaona sasa hii issue ni nzuri. Kwa hiyo inahitaji pengine ujitengeneze au ujipe mvuto. Si unanielewa? Mimi nakumbuka, unajua sisi Waha tuna asili fulani, yani Mwaha yote ana asili ya kupambana. Kwa hiyo nikasema kwa sababu mimi nina asili ya kupambana lazima nijitafute. Nakumbuka nilikutana na jamaa mmoja ana pesa sana yuko Kinondoni, ni mtu mkubwa sana. Nilikutana wakati na sajili, akawa amenipa connection, lakini sikufuatilia. Lakini wakati nimeanza kushika pesa nasema acha nifanyaje, nijitafute. Ninakumbuka nilienda kwa wataalamu
Wataalamu wa aina gani hao?
au ni waganga wa kienyeji.
Wakati huo tayari kabisa unaendesha hiyo YouTube channel.
Yes, na naingiza pesa. Lakini sasa unajua sisi vijana mara nyingi kinachotuponza ni tamaa. Naweza nikasema hivyo. Unajua Mungu anavyokufungulia baraka, sawa, basi pengine inahitaji usimame katika Mungu. Kwa hiyo mimi nikaona sasa hapa fursa iliyobaki ni kujiongezea mvuto na kujiweka kinga. Unajua sisi Waha ndo asili. Kwa hiyo mimi nikafunga safari, alinielekeza, alikuwa mzee alikuwa huko huko Rukwa. Nikafunga safari mpaka Rukwa. Nifika pale, kaanza kanipiga piga vitu pale, chale za kutosha, akanipa na dawa za kutosha. Naweza nikasema ukweli, nilivyotoka tu nimekaa wiki moja. I say, manake wakati nimeenda kule kuna video ambazo nilikuwa nishazipandisha kwenye mtandao. Kwa hiyo nilivyotoka baada ya wiki moja, nakumbuka iliingia milioni 50.
Baada ya kutoka kwa mganga ukaingiza milioni 50.
Milioni 50.
Kwenye zile video ambazo uliposti mtandaoni.
Yes, kwenye zile video ambazo nilipost kwenye mtandao ikaingia milioni 50. Baada ya kuingia milioni 50, kwanza sijaamini. Unaelewa? Yaani sijaamini kilichotokea. Nikasema hii hela ni ya kwangu au vipi? Kwa sababu nakumbuka kabla sijaenda kule kuna milioni kama 6 ziliingia, lakini iliingia milioni 50 ile pesa ikazuiwa, yani wakaizuia benki. Sababu sikujua sababu ni nini, wakaizuia. Roho ikawa juu juu, nikajua shida itakuwa ishakuwa shida hii. Wakaniita, wakaniambia unafanya kazi gani? Nikajieleza pale, nikamwambia 1 2 3, kuna mtu anafanya naye kazi kwa nje, kwa hiyo hivi hivi naingiza hela kwa mfumo huo. Wakasema ah, okay. Kwa hiyo pale wao wameniambia kwamba BOT ndo amezuia. Nikasema okay sawa. Baada ya maelezo yale wakasema baada ya siku 3 pesa inaweza ikafanyaje ikaingia.
Kwamba wataconfirm sasa.
Yes, iingie ile pesa kwa sababu iliingia kama notification kwamba kuna pesa imetumwa kwenye account yangu milioni 50.
Baada ya siku mbili kweli hela ikaingia.
Kawa confirmed sasa.
Yes, ikaingia kwenye akaunti moja kwa moja. Kwa hiyo nikapokea milioni 50 kwa mara ya kwanza. Kwanza akili haijatulia. Unajua kipindi hicho nilikuwa na umri wa kawaida, afu bado ni kijana. Akili ikawa ya moto. Nikasema yes. Sasa ndo maisha. Haya ndo maisha. Bwana, tumeenda mwezi unaokuja tena. Ikaingia milioni 70. Unanielewa? Milioni 70. Nikasema sasa hapa utajiri nje nje. Sababu kama kijana mimi namiliki hela za kutosha na akaunti ya benki na hela nyingi mpaka najiogopa mwenyewe. Sasa pale mimi nikasema la, acha nifanye vitu. Nikaona sasa process ambayo ni ya kutengeneza hela zaidi, natakiwa nitoke hapa niende nikajitenge sehemu ambayo imetulia. Kwa hiyo nikatoka hapa nikafunga safari nikaenda Morogoro. Nakumbuka nilikuwa na mwanangu ambaye alinishawishi kutoka hapa kwenda huko. Kwa hiyo tukaingia naye huko kufanya kazi sasa. Lakini sasa huko hakuwa kazi. Tulienda kutumia pesa, manake kufanya, si unanielewa? Lakini kabla hapo ujue mimi baada ya kushika pesa tungesema ngoja fanyaje? Nioe. Itabidi nioe nikae na mwanamke. Lakini hapo wakati nimetoka hapa Dar nimeenda huko, nikaa nimemwacha mwanamke. Nikaa nimeenda huko Morogoro kufanya mambo yangu. Umeelewa? Huko ikawa ni uchafu. Tumezini sana. Yaani unajua starehe ukiwa na pesa afu pesa zile za ghafla zinakuwa zinakupa wenge.
Mawenge.
Sikwambie mtu, yani kwa mfano kama wewe umemiliki milioni 30 ambazo hujawahi kuzikamata, kuna wengi utakuwa nao. Bwana, tumeenda mambo akaanza kuharibika kule. Mambo akaanza kuharibika. Nakumbuka ule mfumo wa yule jamaa, ule mtandao ukawa umefungwa. Lakini kipindi hicho pesa zilikuwa zinaingia. Wakawa wameufunga ule mtandao. Na pindi wameufunga ule mtandao ukawa kama milioni 170. Yaani ingetakiwa hela ingie mwezi unaokuja. Kwa hiyo ukawa umefungwa. Ile pesa ikawa haijashuka kukwenu, yani kwenye akaunti yangu. Maana hiyo akaunti imeenda na pesa. Kwanza hapo akili ndo kaanza yani kuruzi yani. Unajua ghafla tu pesa zimeondoka, alafu ila pesa ninazo, lakini kuna pesa nyingi zifanyeje? Zimeondoka. Nikaanza kuchanganyikiwa ghafla.
Wakati huo hizi pesa nyingine tayari kabisa starehe zimekuwa nyingi.
Yes, starehe ni nyingi sana. Starehe mambo mengi sana. Yes. Lakini baada hapo sasa hizo pesa hiyo channel kuchukuliwa ghafla tu. Hatukujua kama shida ni nini, vigezo sio nini, hatukuelewa. Wakawa wamechukua. Yule jamaa akatucheka sema huu mtandao wamefanye wameusitisha. Kwa hiyo pesa itakuwaje? Pesa wamechukua ni kama imehakiwa. Unanielewa? Ehe, kama amehaki. Kwa sasa ikawa ni ghafla hiyo. Unaelewa hiyo? Ikawa ni ghafla. Sasa mimi nikaona mbona imekuwa ghafla hivi? Akili hapo haikutulia kwanza. Ikawa tena yani ni akili ambayo iko juu, alafu tena imeongezeka akili nyingine ambayo kama ni kuchanganyikiwa fulani. Ikawa nimechanganyikiwa ghafla.